Kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni plani ya kiwanjani ndio ambayo inaweza kutoa tofauti baina ya timu moja na nyingine. Jana tumeona Barcelona amecheza mechi, ukianza kupima kwa karatasi hauoni nafasi ya Barcelona kupoteza. Tumeona Madrid amefungwa goli 4, kwa kupima kwa karatasi kama ambavyo watu wengi wanapima hauoni nafasi hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi ndani ya kiwanja bado naona Simba wanaweza wakafanya kitu na kuweza kupata matokeo ambayo yatawawezesha kusonga mbele, japo kazi inabidi ifanyike ndani ya kiwanja zaidi.
Ukiwa na maana kwamba kuna mambo inabidi Simba wasiyakosee ama wasiyafanye chini ya kawaida ili ya mambo uliozungumza yasije yakawakumba. Ina maana ni maeneo gani sana? Kwa sababu Simba umesema wapate kadi za njano kwenye nafasi ya ulinzi, watu wa juu ndio wanaanzia kukaba juu, manake Simba wanaanza kupress mapema, hawasubiri sijui tunasema low block wala middle block, wanaanzia pale pale juu kutafuta mpira ulipopotelea. Wanawagasi wapinzani wao kiasi ambacho wanajikuta hawana utulivu wapinzani na inawanufaisha klabu ya Simba. Lakini tumeona makosa ya binafsi yakiwa yanaendelea kwa nafasi moja ama nyingine yameidhuru Simba kwenye mchezo ambao ulikuwa unaonekana kabisa wazi. Joash Onyango alitoa penalti mbili kwenye mchezo miwili ya timu moja dhidi ya Raja Casablanca. Nimesema Joash Onyango nikisema je, mapungufu ya mtu mmoja mmoja ukiacha kwa kimfumo tayari Robertinho anataka timu ikimbie zaidi, inyang'anye mpira haraka, ishambulie kwa spidi. Lakini kuna zile individual errors. Huioni Simba ikienda kujikuta kwenye wakati mgumu. Uwanja watu 45,000 wamejaa pale na Waarabu wamechoma moto na ubani unachomwa pia pale Arabuni.
Nadhani unajua kwa sababu mchezo wenyewe unachezwa na wanadamu, ndio maana hayo makosa hayawezi kukosekana. Kinachofanyika ni kupunguza idadi ya makosa. Yaani hakuna time mtacheza mpinzani asipate nafasi ya kuweza kuwafunga. Mchezo huo hapana. Kwa level ya timu zile na level ya michuano ni ngumu sana kuweza kudhibiti mpinzani asipate. Lakini unawezaje kupunguza yale makosa? Kwa nini inaonekana Onyango amefanya makosa mechi ya Raja? Ni yale madaraja ya wachezaji ambao wanacheza nao ndio ambayo yalipelekea Onyango kufanya makosa, kwa sababu ubora wao ulimlazimisha Onyango kujaribu kutumia njia mbadala kuweza kuwini yale matukio. Lakini pia yalikuwa yanawakuta wakati Onyango hana ile unasema kuna cover inakuwa hakuna. Kwa hiyo inajua lazima tena wewe hata kama umepitwa ujaribu kadri utakavyoweza kuweza ku rescue hiyo situation. Kwa hiyo nadhani kama team na hususan eneo lao la walinzi wawili, nadhani Inonga na Joash kuna wakati wanakuwa wanacheza mbalimbali sana, kiasi kwamba akikosea Inonga Joash hawezi kusahisha hilo tatizo, na akikosea Joash Inonga hawezi kulisahisha hilo tatizo, na ndiyo ambayo inawezekana kwenye mechi ya Raja ilizalisha magoli kwa sababu ya ile distance baina yao wawili. Lakini so far ni miongoni mwa timu ambazo zina mabeki wanacheza vizuri. Hayo makosa ni makosa ya mchezo na huwezi kutarajia makosa yale yale kila siku, kwa sababu kadri makosa yanavyotokea ndivyo ambavyo masahisho yanaenda kufanyika kwenye uwanja wa mazoezi. Kwangu mimi nadhani bado Joash anastahili kuendelea kuwalinda Simba kwenye mechi zao hizi wanazoendelea kucheza.
Kuna kitu wanazungumza watu wa Simba kwa sauti ya chini, lakini kwamba Ally Salum, kwamba tupo kwenye eneo ambalo kuna unyeti, tunataka twende nusu fainali, lakini golikipa aliyomzoea, natumia neno mazoea hapo, golikipa ambaye ameenda kumuona miaka mingi Simba akipata mafanikio Afrika na ndani ni Aishi Manula ambaye inasemekana pia anaweza akaukosa mchezo wa Morocco. Golikipa ni kijana kabisa, pressure ya daraja lile, hauoni Simba wanaweza kuwa wanacheza kwa wanafikiria namna kujilinda kama tusije tukaenda mbali tukamwacha mtoto huku mambo yakawa mabaya, au hali hiyo inaweza ukaionaje wewe?
Ni kweli na inaweza ikawa ni psychology boost kwa wachezaji wengine, kwa maana kujua kunapaswa kufanya kazi ya ziada, kwa sababu eneo letu la golini goalkeeper ana uzoefu wa kucheza mechi kama hizi. Kwa hiyo sisi tunapaswa Kufanya zaidi na kuepusha zaidi goalkeeper kukutana na matukio. Kwa hiyo inawezekana ikawasaidia Simba kwa maana kila mchezaji kujihisi kwamba sisi tunapaswa kuzuia ili tukio kabla halijafika eneo letu la mwisho, kwa sababu tusiendelee kumwekea pressure goalkeeper wetu ambaye hana uzoefu na michuano. Lakini tukirudi kwenye performance, hayuko vibaya, amekuwa kwenye nyakati ambazo anahitajika kuokoa, amekuwa akifika akiokoa, japo bado anaendelea kujifunza kwa sababu yuko kwenye kipindi cha kupatia na kukosea. Inawezekana kwenye umri akawa anaonekana sio mtoto, lakini kwenye kucheza bado ni mtoto. Mpira una umri mara mbili, kuna umri wa kuzaliwa, lakini pia kuna umri wa kutreni na kucheza mashindano. Kwa hiyo unaweza kawa kwenye umri wa kucheza michuano ni mkubwa, lakini kwenye umri wa kuzaliwa ni mdogo. Lakini pia unaweza kuwa kwenye umri wa kuzaliwa ni mkubwa, lakini ukija kwenye michuano wewe ni mdogo. Na ndio maana unaweza kukuta mchezaji ambaye anashine kwenye klabu yake, kwenye ngazi ya ligi, akiitwa national team anakuwa ni mdogo na anaweza akashindwa kuperform kwa sababu ya udogo wa kule ambako ameenda. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Ally Salum ni kuchukua tahadhari zaidi kutakuwa kwenye timu kifikra automatically bila kumwambia mtu. Anaamini kwamba Ally Salum bado hajatosha kutulindia goli. Kwa hiyo sisi ndo tunapaswa kufanya kazi mara mbili. Inaweza kuwa kwenye hiyo kwenye positive way. Negative way inaweza kuwatia hofu na matokeo yake wakajikuta sasa wanakosea zaidi kuliko kupatia, kwa sababu anahisi kwamba hapa nikipigwa chenga nikipitwa tu shughuli imeisha. Kwa hiyo anaweza kufanya fouls ambazo alikuwa anaweza kuendelea kuzimaintain na vitu kama hivyo, na ikawa tena kwenye negative way ikawa imetoa kabisa mwelekeo wa timu na kuzalisha hofu. Unajua hofu ndiyo adui wa kila kitu, hususan kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Hofu huwa inaondoa uwezo wa mtu kuweza kuperform.
Nataka nikuibie siri mtazamaji kwamba mchezaji aliyeponza TP Mazembe na kujikuta Aden Rage akienda kufungua vifungu vya torati ya mpira na kugundua hapa kuna mwanya wa kupita ni Busala Bukungu kama sijakosea, na baadaye alikuja kukiponda pia Simba jioni jioni, beki ya kulia ile ndo jina ambalo nakumbuka nilikuwa linatajwa kwamba yeye ndo aligharimu TP Mazembe na Simba katika kucheza na Wydad Casablanca. Ni kweli Simba walishindwa kuimaliza mechi nyumbani? Ni kweli ushindi goli 1-0 na Wydad Casablanca, bingwa mtetezi, ni kama iliondoa Wydad ikiwa vichwa viko juu, wakiamini anakuja huyu anakuja Casablanca.
Mpira uzuri wa mchezo wa mpira ni mchezo ambao unachezwa zaidi na hisia, lakini pia na psychology. Kwa hiyo Wydad si kwamba walikuwa wanajihisi wamepata matokeo mazuri, isipokuwa walijaribu kuonesha kwamba wamepata matokeo mazuri. Unapocheza na mpinzani wako unapaswa kuwini psychology yake. Unawinije? Na si ukianza kusikitika unampa matumaini kwamba kuna kitu kimeshatokea na inawezekana kukawa na matumaini. Lakini ukishangilia kufungwa goli moja unamwachia maswali kwamba wewe una uhakika wa kushinda goli ngapi. Kwa hiyo wakati mwingine zile huwa zinafanyika kama sehemu tu ya kudisturb psychology ya timu pinzani, na sio kwamba Simba wameshindwa kuimaliza mechi. Simba wamecheza na wameshinda, kitu ambacho wanaweza pia kwenda Casablanca na wakashinda.
2003 hata wewe ulikuwa uchezi Simba wakati huo, kama ulikuwa unacheza labda kwenye youth huko chini au ndio ulikuwa unajitafuta uje mjini,
Nilikuwa nacheza ligi kuu lakini sio Simba.
sio Simba. Kagera Palson ya wapi?
Nilikuwa nacheza Polisi Mbeya.
Polisi Mbeya. Bwana huyu ni gwiji kweli kweli. Polisi Mbeya amekanyaga, Palson Arusha amekanyaga, lakini Kagera Sugar amekanyaga, Miembeni Zanzibari amekanyaga, ni mtu wa boli kweli kweli. 2003 kisaikolojia watu wa Simba wanaamini walimfunga bingwa mtetezi Zamalek, tena Juma Kaseja huyu huyu tena akiwabeba kwa mikono yake misafi, lakini wanaamini pia hata huyu bingwa mtetezi wa safari hii pia wanaweza wakaruka naye. Ndio mambo ya saikolojia hayo, kwamba wanakwenda kule wakiwa na hiyo imani.
Yes, na ndo mchezo wa mpira wa miguu upo hapo, na ndio maana wakati mwingine historia nzuri huwa zikishatokea kwenye klabu huwa zinasaidia kuamsha na kuchechemua zile hari na morali kwenye timu kwamba hiki kinawezekana, kwa sababu sio cha kwanza, kimeshawahi kutokea na watu wameshakifanya wenzetu, na hata wakati watu wanajaribu kutengeneza hiyo psychology huwa wanatumia ile kama reference yani kumbukumbu za kuwarejeshea wachezaji kama walikuwa wanajihisi imeshakwisha, basi kuna wenzenu pia walishawahi kufanya hivi na matokeo yake walienda na wakapata matokeo.
Ushahidi kabisa huo.
Kwa hiyo ni sehemu ya club, ndio maana unakuta vilabu kama Real Madrid, Liverpool wanazo hizo historia za Champions League, wanaweza kuzitumia na kuwaamsha wale wachezaji na pia kuwatamanisha kuhisi kwamba kama hao wenzetu bado wapo kwenye kumbukumbu, kwa nini mimi nisiingie? Na situation na hizi hali zinafanana. Kwa hiyo inawezekana kwa Simba ikawa ni sehemu pia ya kuboost hiyo morali kwamba na tunaenda na hizi namba kwamba hizi ni namba zisizogawanyika na nini, mwaka fulani ilikuwa hivi. Kwa hiyo watu wa kutengeneza psychology huwa wanatafuta kila engo ambayo itakufanya wewe uamini kwa sababu ya hizo unique, hizo hali zisizo za kawaida, kwamba ilikuwa 2003, hii 2023. Namba 3 sisi labda tuna bahati nayo na nini kwenye michuano, labda 2000 na ngapi, labda 93 pia ilitokea hivi 2003. Unaona watu wa psychology wanaweza kutumia na ikafika kiwanjani kila mtu akawa anaamini kinawezekana, kwa sababu mwisho wa siku mpira wa miguu ni kichwa na kwenye moyo, nini umejaza ndicho ambacho kinaweza kukufanya uweze ku nani, kwa sababu mwili inabaki kama vile mtu anataka kulima, jembe ndio linachimba, lakini yeye ndo analima.
Kingine ni kwamba Amri Kiemba usijua amecheza kwenye mifumo yote ya timu zetu za taifa, amecheza timu za vijana zote kwenye umri wake, amecheza na senior team, timu ya taifa, timu dume kabisa ya Marcio Maximo. Ni miongoni ni Zalfani, ndio miongoni mwa nyinyi.
Wakina Niza, wakina Nditi, wakati huo kina Umudi ndio viungo walikuwa wanatishia hapa nchini.
Unaona kazi hiyo kwamba tunazungumza boli na mtu wa boli kweli kweli. Kuna ile langu la mwisho kabisa kabla tujapiga stories za masuala mengine. Kuna jina moja Jean Baleke. Wenyewe wanasema anajichongea huyu. Kadiri anavyofunga ndivyo timu nyingi zinamtazama na ndivyo ambavyo anaisaidia pia na Simba yake. Ni mshambuliaji wa daraja la Simba, lakini pia ni mshambuliaji ambaye anaweza akaibeba migongoni timu na kuivuta angalau wakati timu inashindwa, wakati mwingine mchezaji mmoja tu anaweza akaweza, afu ikaitwa timu nzima imeweza. Jean Baleke mpaka anafananishwa na Fiston Mayele huyu. Kwako ni mshambuliaji wa daraja gani?
Nadhani ni mshambuliaji ambaye anaweza akawa sehemu ya mafanikio ya Simba, japo wakati anakuja bado alikuwa hajapata ile hali nzuri ya kimwili, kwa maana kuwa utimamu wa mwili ulikuwa umwezeshi kufanya baadhi ya vitu. Sasa hivi ameanza kupata hiyo na unamuona kwenye matukio mengi hususan ya kumalizia kwenye eneo la mwisho la mpinzani amekuwa akipatikana, lakini pia amekuwa akisaidia timu kuweza kusogea kwenye eneo la wapinzani kwa kukaa na mpira na kujaribu kucheza na watu wengine. Kwangu mimi nadhani anaelekea huko ambako watu wanafikiria, kwa sababu amepata muda mchache wa kucheza, amecheza mechi chache kwenye msimu, kwa hiyo bado hajafika ile momentum ambayo inawezekana Mayele sasa hivi anayo, baada ya amecheza mechi nyingi sana toka msimu uliopita mpaka sasa hivi. Ni kama kisu, kama ukitumii kinakuwa butu. Kwa hiyo sasa hivi ndo Baleke amekuja ananoa kisu, na kama atapata msimu mwingine anaweza kufika level hizo ambazo watu wanataka ziwe, lakini bila timu pia yeye hawezi kufanya kitu chochote, kwa sababu ukicheza dhidi ya wachezaji 11 wewe peke yako hamna kitu ambacho unaweza ukafanya. Kwa hiyo timu inahitajika kwanza kuwa na mpango mzuri na kutengeneza nafasi, kwa sababu ni mtu ambaye anahitaji nafasi zitengenezwe na yeye aweze kuzitumia.
Daraja kubwa unataka kufahamu kwamba huyu ni Amri Kiemba. Wakitajwa wachezaji wenye daraja la nyota 5 waliopata kuitumikia mpira wa Tanzania, lakini pia kuitumikia timu zetu za taifa. Nataka nikwambie Amri Kiemba ni miongoni mwa hao wachezaji. Unaweza kumpata pale Instagram kama Amri Kiemba TZ, ambako unapata mambo mengi sana yanamhusu yeye na mambo mengine anayofanya wakati huu ambako tena hachezi mpira ule wa daraja la ushindani, lakini bado ni mchezaji mpira mpaka sasa. Lakini pia ukitaka masimulizi mengi ya uwezo wake na uchambuzi wake jadidi, tega sikio pale Clouds FM saa 3 kamili mpaka 5 usiku, unaweza kusikia ndani ya kipindi cha Sports Extra. Lakini hapa sisi tumepata nafasi ya kuzungumza na tumemaliza jukumu la kuijadili klabu ya Simba ambao siku ya Ijumaa masaa machache kutoka sasa watakuwa katika uwanja wa Mfalme wa Tano pale Casablanca, Simba akitafuta harufu ya biriani ya nusu fainali inanukiaje. Sisi kama wanahabari tunaiombea heri klabu ya Simba iende ikafanye vyema kadiri ambavyo Watanzania wanaiombea, lakini wana Simba wanaiombea, na rais wa nchi mama yetu Samia Suluhu na yeye pia naamini anaiombea sana klabu ya Simba itangaze bendera ya nchi na zima gunzi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.